Hi, sasa.
Hi, I'm good.
You good?
How are you?
I'm good.
Uh-huh.
Yeah, I'm doing fine.
Uh-huh.
Naona umekuja na umejiweza sana.
Asante.
Ukaa fiti.
Thank you.
Yeah, welcome.
Okay, you also look good.
So, I'm Emmanuel. What about you?
Emmanuel. I'm Liz.
Please.
Yes.
Okay, so mi natokea mtaa ya Utawala.
Aha.
Yeah. So nimekuja hapa kutafuta mrembo.
Okay.
Yeah, na naona ndo wa kwanza umekam.
Mi nimetoka Ruai.
Yeah.
Utawala nimepita. Nimepita. So I'm not that familiar with the place, but I know the place.
Yeah.
Yeah.
Ni karibu, ni karibu, si ati ni mbali.
Eh.
Which naweza tafuta mpaka Ruai.
Ah, yeah.
Yeah, so umekuja kutafuta perfect man, si ndio?
Yeah.
Yeah, so mi vile niko naona najiweza pia.
Unaweza.
Yeah, naweza kuwa.
Yeah.
So unataka qualities gani?
Mi nataka mtu straightforward, mtu mwenye adanganyi and also pia mtu anaenjoy outdoor activities cause mi ni mtu wa sports sana and I love the nature so much and also mtu mwenye pia amejipanga financially, yeah, at least akona a way forward, you understand?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, and also someone who's looking good too and generous and humble, very important.
Hizo qualities zote manze ni mingi. Okay, so kuna mahali umetaja financial mwenye ako stable, si ndio?
Yeah.
Haujali kenye anafanya.
As long as anaweza provide, cause kazi ya mwanaume ni kuprovide na mwanamke ni it's helping.
Yeah.
So yes.
Na kama ni mtu anapiga watu ngeta.
Ah?
Bado uta consider.
Hapana.
Yeah.
Virtues.
Yeah.
Virtues. We don't want blood money.
Okay, sawa. Mi nafanyanga freelance.
Freelancing.
Yeah.
What do you mean freelancing?
Freelancing ni about online, something to do with online.
Okay.
Yeah.
And how's that working out for you?
It's working because wewe ukiniangalia tu nakaa niko fiti. Yeah, ama nakaa unaona aje? Si niko stable pia.
Yeah, yeah.
Sinaweza kuweka tu fiti. Yeah.
Alafu mi I'm a coach.
Yeah.
So how do you feel about that?
But wewe ni fitness coach ama?
Yeah, mi ni fitness coach. So I work with people physically.
Yeah.
Yeah. So both male and female.
Sidhani kama inaweza kuwa big issue. Even though ni vile unajua sasa kuna vile we judge in a different way.
Mm-hmm.
But mi sikuangi judgmental sana.
Yeah.
Yeah.
So you won't mind me being in a skin tight or maybe a boob top and working with people because that is exactly how I dress.
That's how you dress.
Yes.
As long as utakuwa too honest.
Okay.
Yeah, sina issue like siwezi kuwa na issue yoyote.
Mm-hmm.
'Cause yeah, see that's your hustle.
Okay.
Na unajua pia like tunajuanga kitu moja like saizi kuna kazi yenye unaweza fanya, kuna nguo unaweza vaa.
Mm-hmm.
Like someone mwenye anafanya kwa club nacheki.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yeye kuna vile anaweza vaa, kuna vile akivaa customers hawatakam.
Yeah.
Yeah, so we consider that. Na anaweza consider haina ile. Yeah.
Okay. What do you enjoy doing on your leisure time? Free time yako unatumiaje?
Tuseme like on weekends mi huenda kuwatch ball.
Mm-hmm.
Mi ni big fan wa football.
Okay.
Yeah, na let's say watching movies.
Movies.
Yeah.
Binge watching.
Yeah. Exactly.
I'm also a fan of binge watching.
Na si mbaya kufit. But mimi mostly ni football sana sana. Yeah.
Then I love that. I love that. Me on my free time, I spend it swimming, binge watching ama resting. Because kazi yangu ina taking so much of my physical energy. So most of the time I'm tucked indoors, and then if I'm not tucked indoors, I'm outside working with nature.
Oh yeah.
Mm-hmm.
Mi most of the time mchana nakuanga nimelala.
Okay.
'Cause freelancing huhappen mostly in night hours.
Okay.
So mostly naweza trans night.
Uh-huh.
Vile jana sija trans night ndio nikuje nitafute mtu, so ndio maana sasa niko strong.
Okay. I'm happy to hear that. So, what is your short-term plan?
Maybe a short-term goal the next 6 months. What are you looking forward to?
In the next 6 months, my plans.
Mm-hmm.
So in the next 6 months, biggest plans ni kuanzisha my own business.
Okay.
Of which by the time ifike in the 6 months nitakuwa sasa ishaanza ku bring back. Naona?
So you have something working.
Yeah, I have something working.
Okay.
Though sijaanzisha hiyo business, so ndo my plans kuanzisha the business. Sasa ndo kenye niko nayo saizi like ni the idea. The idea niko nazo mingi kadhaa, but sasa kuna ile sasa nangojea to the final idea nipate, then nianzishe business.
Mm-hmm.
Then tuseme in the 6 months itakuwa fiti sana.
Okay.
Maybe naweza kuwa nikispin hapa kule.
Inshallah.
Yeah.
Mm.
Unafeel aje your food? Iko fiti?
Yeah, it's good food. I love Swahili dishes, so it is amazing.
Iko healthy ko? Yeah.
Thank you.
What about the juice?
It's lovely. Yeah.
Hope iko sweet kama. Yeah.
It's sweet.
So, didn't say my qualities like vile naweza sema kuhusu kenye nadai.
Mm-hmm.
Nikianza kusema na kukuhusu wewe.
Mm-hmm.
You look so beautiful. Uko fiti. The dark skin iko fiti.
Thank you. Thank you.
Yeah. And your smile iko fiti. I hope you'll meet my qualities zenye nadai. Of which qualities zenye nadai mimi, najua mimi like as I said, mi tuseme most of the time napatanga niko busy, so I need a girl mwenye anaweza understand like this guy saizi ako busy.
Tell me about that. Tell me about that. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So umeelewa, like nimekwambia overnight nakuwaga na transnight mara mingi.
Yeah.
So mchana naweza kuwa na rest. So kuna time naweza kuwa niko so unavailable to someone.
Mm-hmm.
Unaona? So kama unaweza understand hiyo, then I'm good. Alafu kuwe tu respectful, then honest, faithful.
Mm-hmm.
Yeah. Kuwa na hiyo, we good to go.
Okay. So, do you have kids commitments?
Wakikam, iko sawa.
So say you don't have any.
I don't have.
Okay.
Yeah.
Okay.
Obvious ka ningekuwa na mkidi sidhani ka ningekuwa hapa.
Aya.
Yeah.
So your education level?
University.
University.
Daystar University.
Okay.
Yeah.
Utalii College on my end.
Yeah.
Yes.
That's nice. Mi nilikuwa nasomea journalism, then I had to move out, like nikatokea kidogo.
Oh,
So I didn't, sikumalizia. Yeah.
okay. So I have an interest in marketing, though it hasn't been quite handy here in Kenya. From the poor pay and crazy goals and very little time for yourself. So I chose to venture into something else yenye itanipea time na bado itanilipa poa.
Yeah.
So that's how I ended up in fitness. I love fitness. I love everything that has to do with activities. Napenda kusaidia watu kuachieve their fitness goals. And also I love working with them. You know, it's a journey.
Yeah.
It's a journey. So yes.
On my side, mimi yenye ilifanya hata nisimalizie ni do. So fees haikuwa inapatikana fiti, so I had to look for a hustle.
Okay.
Yeah, that's why sasa ikabidi tu nimetokea, nikapata hustle baadaye, nikachapa chapa. Then with time nita make a resume, nirudi hapo kidogo, malizie.
Okay. Yeah.
Yeah.
Tell me about your bad habits.
Bad habits.
Yeah, kitu yenye unasema hii nafanyanga lakini mm-mm.
Let's say taking alcohol peke yake.
Okay.
Yeah. Of which na taking, but sometimes hiyo tu ndo inaweza kuwa tu peke yake.
Oh.
So umesema about fitness, so like ukiniangalia mimi sidhani kaa niko fit. Sidhani kama niko fit. Niko fit kabisa.
Okay.
Yeah, so unaweza pia nishughulikia fit. But hii si ni ya home tu.
Ah, if you're interested, juu pia unasaidia mtu mwenye anataka kusaidika.
Yeah.
So yes, but if you're going to have something going on, I would love you pia ukwe part of my, sometimes morning routines, we can be going for a run, we can be visiting the gym together. Yeah, it's ni kitu unaanza pole pole alafu it goes picking.
So yes, if you're willing to walk the journey.
But unajua, yeah, but sasa si unajua hii kama inawezekana tunaweza ianzia tu nyumbani. Tunaanzia pale tu alafu tukifika huko sasa tunapiga hiyo shughuli ingine. Si hiyo pia ni fine. Si bado hiyo ni zoezi.
Tutajua, tutajua.
Tutajua, tutajua. Okay, so unaweza niambia about your past relationship ama hukuwa umedate before?
Nilikuwa nimedate, though nimekuwa out of dating for like 3 years.
Yeah.
I've been taking a break because I was deeply hurt.
Yeah.
Na pia I learned that huwezi kuwa mtu mzuri. You can't be good to someone if you haven't worked on your own self.
Yeah.
Yeah, so I was taking time, to work on myself, heal, find the factory settings.
Ah, lakini heartbreak haikuwa mbaya.
Sana.
You know, tumesema mimi nilikuwa na date. I found a very, very beautiful girl. Siwezi mtaja jina so. It happened that alikuwa anafanya naye majuu. So job. So akaenda majuu. Then so unajua sasa mtu akiwa majuu sometimes conversations hukuwa like sometimes haziwezi go on, like sometimes unapata ndo analala wewe sasa hiyo ndo umeamka. So with the time tukaendaenda, then conversation ikaenda tu blind blind blind, alafu at the end of the day kuna time saa fulani pata amepost status, sijui kama ni kusahau alisahau kuhide, so jua there's this part ya kuhide, so sijui kama ni kusahau.
Yeah.
Kuna watu wamepost akiwa na mbaba hapo amepigana munju mbaya, so like I was like, huh. And then after seeing aka delete. So from that messages hazijai kuwa replied, nikiuliza WhatsApp mbona unafanya hivyo, so and that's how I ended up kukua hivi, like ndio maana unaona nakuja place kama hii. Sikai mtu anafaa kuwa amekuja kutafuta dem sahi. Yeah.
I'm sorry for the bad experience.
Yeah, thank you.
Though, hizi ndio vitu zenye zina build our character.
Yeah, because we learn from them.
Yes, we learn from them.
Yeah.
And what doesn't kill you makes you stronger. So here you are.
Yeah, and I'm strong enough.
Yeah.
Yeah.
So, okay, given that you're here, that means you are looking forward to be in a relationship.
Yeah.
Okay. And in this relationship, najua kuna venye, as much as things are not always on your hands, but as an ambitious person, because I assume you're very ambitious, given that you've told me you have a 6 months plan of kuwa na biz na una freelance, it takes a lot of sacrifice and hard work.
Yeah.
So what do you see? What do you see for yourself in a relationship? In terms of like kids, marriages, hivyo, do you work with a timeline ama una work na flow na venye mnapelekana mzee? I would like to understand that part.
Okay, so relationship, as long as tuanza relationship, story ya kids hatuwezi iweka kama the first priority.
Yeah, but you don't want to have kids?
Yeah, I'd want, but hiyo ni like after tuseme after one year time hivi.
Okay.
Yeah, after sasa vitu zimeenda fit. So hapo ndo tunaweza plan story ya kids. Then after, before story ya kids, what I can consider first before the kids, it's maybe marriage. Yeah, maybe sasa tufunge ndoa kiasi. So ndo at least vitu zikuwe sasa.
Ndoa haifungwi kiasi. Ndoa ikifungwa, it's for life.
Yeah, it's for life.
There's no kiasi there.
Sasa sijamaanisha kiasi ati sasa like jua sasa kuna vile tunaongeanga, so sijamaanisha kiasi like yeah, it's for life. True. So then after marriage ndo sasa tuna consider sasa kuplan about the kids and henceforth. Yeah.
Okay, so I want to understand your stand in finances mkikuwa in a relationship.
Yeah. I stand in finances.
Are you a 50-50 kind of a person? Are you a person who takes full responsibility? Yeah.
Kuchukua na full responsibility hiyo sasa siwezi kudanganya. Ngumu. Yeah, 'cause full responsibility lazima pia ulete kitu. Lazima you bring something to the table.
So you're expecting a 50-50 relationship?
I'd say a 70-30.
70-30.
Yeah. 70 ni kwangu, then the 30 ni kwako.
Okay.
As in sasa hiyo si big deal. So unaona hiyo ni kitu kidogo sana. You have the 20% in you. So 30 sasa ndo ulileta.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Because nikisema sasa nikisema sana yachukua the 100%, it will be so crazy manze. You imagine like so you are working, si ndio?
Yes.
So like utakuwa unapeleka wapi do, if I may ask? Like yeah, maybe ni ya kujibamba, maybe kubuy stuff zako, maybe za kujipodoa nini nini. Basi lazima ulete kitu. Can't be like unaana alafu uko hivyo.
Okay.
And then ndo to grow vizuri pamoja, you have to understand this. Like sasa if you're working and I'm working, kenye unatoa kenye mimi natoa, then we have to save the others.
Okay.
Kuna yenye tunafaa to save. So like sasa unaona mimi nikikuja nitoe zangu zote, ni provide everything. Maybe ile side yako hujaangalia kusave. Maybe una waste do kiplan. So apata the end of the day we are failing, and me as a man nikifail wewe utafail, ama kitu ya kwanza nikifail unaweza tu kutoka.
Yeah, of course. If you fail as a man, your house is failing.
Yeah. Na sometimes the house when it fails, so janga women unapatanga tu ashaenda na mwingine rahisi tu. So siwezi sema naweza toa. Yeah.
Okay. My personal opinion on that is, personally, I would want a provider. I don't mind helping because you're human. You're facing the same challenges that I'm facing. Your day-to-day life, vitu zenye napitia ndio pia unapitia. So personally, I don't mind helping because you're a man, and if you come together, mnakuja kusaidiana.
Yeah.
Na role ya mwanamke ni kuhelp.
Yeah.
Yeah, as long as in the course of that, I'm still able, you're still able to put me in an environment whereby my femininity comes out. Yes. Because I'm also an independent female alpha, and sometimes unapata, it doesn't, for the weak ones, it doesn't work. It doesn't work. It's either you come out too strong, ama it's too much. So,
Yeah, sure.
and I'm also very emotionally independent, which might make you feel I'm distant, but that's not it.
Okay, can you consider? No shida. So, I appreciate wewe kukam. So, and it was nice meeting you.
Pleasure.
Yeah. And I smile fiti manze. Smile to fit.